Chochote kile ambacho sijakitengeneza katika ulimwengu wa roho, sijakiumba katika ulimwengu wa roho, hakiwezi tokea kwenye ulimwengu wa mwili.
Chochote kile ambacho sijakitengeneza katika ulimwengu wa roho, sijakiumba katika ulimwengu wa roho, hakiwezi tokea Kwenye ulimwengu wa mwili.
Maanake chochote kile unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili, kuna mtu ama wewe ulikitengeneza katika ulimwengu wa roho, aidha unajua ama haujui.
Ndio. Ndio.
Umaskini unaouona una hela ya kula, kuna mtu aliutengeneza katika ulimwengu wa roho, aidha huyo mtu unamfahamu ama haumfahamu.
Kabisa.
Are we together?
Amen.
Utajiri unaouona kwenye maisha yako leo, aidha kuna mtu alikutamkia hilo neno au ulijitamkia mwenyewe likaumbika. Maanake ulimwengu wa mwili hauwezi ukaumba chochote. Hakuna ulichovaa, hakuna ulichoshika kisichoanzia rohoni.
Amen.
Ni sisi tunafikiri maisha yameanzia mwilini. You see this money? Unaona hii fedha?
Ndio.
Haijaanzia mwilini. Mpaka naishika mkononi.
Ndio.
Nisikilize mwanangu, mpaka naishika hii fedha mkononi.
Ndio.
Naishika hapa. Hii fedha niishaishika kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Nikifika hatua ya kushika milioni 200, siwezi nikamiliki milioni 200 ambazo sina katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
To my spiritual account lazima kuwe na 10 ama 20 100 millions ndio ziweze kumanifest ama kudhihirika katika mwili.
Ndio.
Ndio maana uponyaji unaotafuta kama haujaupata katika ulimwengu wa roho, hata umwombeje ule mtu hawezi pona.
Ndio.
Mpaka apone kwanza katika ulimwengu wa roho, uponyaji udhihirike, ndio tuweze kuona katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Spiritual problems requires a spiritual solutions. Matatizo ya kiroho yanahitaji utatuzi wa kiroho.
Ndio.
Huwezi ukatatua matatizo ya kiroho kwa njia za kimwili. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukaondoa changamoto za kiroho kwa hekima za mwilini.
Ndio.
Every problem in the spirit requires a solution in the spirit.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mambo unayoyapitia kwenye familia mwanangu, hayahitaji ujuaji, yanahitaji ujitoe sadaka kuomba.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Umuulize Mungu, ni kitu gani kinamsababisha mume wangu alewe kiasi hiki?
Ndio.
Ni kitu gani kinasababisha familia yangu iteseke namna hii?
Ndio.
Ni kitu gani kinaniendesha namna hii kwenye hizi shida ninazozipitia? What is behind my problems? Nini kiko nyuma matatizo nilionayo?
Ndio.
Ukishapata solution, tangua na batilisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa ninachosema hapa?
Amen.
Wewe ndo unapata shida, unaenda kwa waganga, unaenda kwa ndugu, unaenda kwa mafamilia kuomba msaada. Kuna changamoto unazozipitia leo sio kwa sababu unapaswa kuzipitia.
Ndio.
Zinasababishwa na maagano na madhabahu na maneno na laana zilizotamkwa kwenye familia miaka mingi iliyopita.
Kabisa.
Okay, nisomee, twende kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Kipindi Yoshua, nakumbuka Yoshua walibomoa ukuta wa Yeriko, mnakumbuka?
Ndio.
Wangapi wanakumbuka? Yoshua walibomoa ukuta wa Yeriko, mnakumbuka?
Amen.
Walipofika wakabomoa ukuta wa Yeriko, ulikuwa umezungushiwa ukuta.
Ndio.
Kuna maneno Yoshua aliyatamka. Yoshua akasema hivi, wakati huo no, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule watu wote waliokuwepo pale.
Ndio.
Yoshua akawaapisha kiapo. Sema kiapo.
Kiapo.
Hiki ni kitu cha kiroho. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Akawaapisha kiapo wakati ule, akasema na alaaniwe. Afanye nini?
Alaaniwe.
Anayezungumza nani? Yoshua.
Yoshua.
Mtu alaaniwe na Bwana, mtu yule atakayeinuka na kutaka kujenga tena mji huu wa Yeriko. Maana yake ni kwamba Yoshua anaweka msingi, lakini kwa njia ya kiapo cha laana.
Ndio.
Anasema tumegharamika sana kubomoa ukuta wa Yeriko ili sisi tupate kuingia. Sasa na alaaniwe mtu yoyote atakaye ujenga ukuta wa Yeriko kwa mara nyingine.
Wangapi wananielewa hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema atakayeweka msingi wake mzaliwa wake wa kwanza na afe. Come on. Yoshua anatamka maneno ambayo wengi tunaweza tukayaona ni ya kawaida, lakini Yoshua anasema na alaaniwe mtu yule atakaojenga tena ukuta wa Yeriko, na endapo ikitokea wakati anajenga msingi wa huo ukuta mzaliwa wake wa kwanza afe.
Ndio.
Na endapo akaendelea kuinua na ukuta, atakayesimamisha malango yake mtoto wake wa mwisho wa kiume mdogo na afe. Manake wa kwanza afe na wa mwisho afe. Panauma pote. Mtoto wa mwisho huaga kuna namna, si ndio?
Ndio.
Mtoto wa kwanza pia kuna namna.
Kabisa.
Kwa anapiga panapouma. Sisemi watoto wa katikati, sisi wa katikati hatuna maana. Ila kuna namna watoto wa mwisho pia wanakaupendeleo. Kama wewe sio wa mwisho, endelea kumwomba Mungu akusaidie uzae mtoto wako, uwe na mtoto wako wa kwanza na wa mwisho, uone utofauti ulioko.
Amen. Amen. Ndio.
Mtoto wa kwanza kuna namna ni msingi.
Amen.
Mtoto wa kwanza ni foundation.
Ndio.
Mtoto wa kwanza ni lango.
Ndio.
Lakini mtoto ni mlango ambao mara nyingi unapitisha. Mtoto wa mwisho mara nyingi anabebaga ufunguo wa kufunga adui asiingie. Ndio maana usipojua kuwekeza kwa mtoto wa mwisho, mara nyingi ni mlango mkubwa wa kuvuruga familia.
Ndio. Amen.
Fuatilia wangapi watoto wa mwisho hapa? Watoto wa mwisho, angalia vilivyomo. Juzi nilikuwa namwambia mwanangu huyu hapa Dorcas, shetani akasema hivi, huyu ni mkuu sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu she has the key, ana ufunguo
Ndio. Amen.
wa kufunga yoyote asipite tena. Ndio maana watoto wa mwisho ni watoto ambao mara nyingi na watoto wa kwanza wana ataki nyingi.
Ndio. Amen.
Fuatilia elimu, kazi, maisha yao binafsi, ndoa, vurugu ni nyingi. Kuna mapito watayapitia, watoto wa katikati hatutayapitia.
Ndio.
Yoshua akawalaani akasema, yoyote atakayejenga ukuta wa Yeriko mtoto wake wa kwanza atakufa, na yoyote atakayeujenga malango yake mtoto wake wa mwisho mdogo atakufa.
Ndio. Ndio.
Huenda kuna watu waliokuwepo pale kipindi kile wakabeza, amna, atakufaje bwana, achana maneno yako, upuuzi mtupu. Maneno haya yalipotamkwa na Yoshua, kila mtu aliona kawaida. Twende kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34. Baada ya kuambia maneno haya nitakufundisha nini cha kufanya. Sasa sikiliza, kuna jamaa mmoja anaitwa Hieli bwana. Huyu Hieli akajikuta yeye ndo mbabe. Sasa katika siku zake Hieli Mbethel akajenga Yeriko. Alishaambiwa asifanye nini?
Asijenge.
Asijenge. Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Maneno ya Yoshua alitimia hayakutimia?
Yalitimia.
Akayaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu. Yeye alifikiria kwamba watoto wangu wanakufa kwa magonjwa ya kawaida, kumbe kuna sababu iliyosababisha watoto wake wafe.
Ndio.
Kuna kitu amegusa ambacho mtumishi wa Mungu alishatamka kisiguswe.
Ndio.
Guess what? Niulize apostle, palikuwa na muda gani kati ya Yoshua atamke maneno mpaka huyu Hieli ajajenge? Palikuwa na muda wa miaka 530.
Amen.
Kutoka Yoshua sura ya 6 mstari wa 26 mpaka Wafalme wa Kwanza sura 16 mstari wa 34 ni miaka 530.
Amen.
Karibia nusu millennium. Miaka 530 laana inaishi.
Ndio.
Laana inaishi ndani ya miaka 530. Haijai kuondoka, ipo tu. Haleluya.
Amen.
Halafu wewe unataka kuniambia kwamba eti kwa sababu wewe umezaliwa Gen Z, laana za ukoo hazikuoni, na hakuna waliochanganyikiwa kwenye dunia kama Gen Z.
Ndio.
Akili zao zimekaa kiGen Z. Wasipokombolewa kwa damu ya Yesu, kuwapoteza ni haraka sana.
Amen.
Yaani Gen Z kutoka kwenye familia yake mwanamke Kwenda kwa mwanaume kulala huko. Juzi kuna kabinti nikakaona kana posti mwanaume fulani, nikamwambia halo, hey, umeolewa? Umeolewa sasa? Akasema alinipenda, akaniambia atanitolea mahari, akaniambia atanipeleka nyumbani kwake, ndio uishi naye. Niliona hata hamna shida, ni mwanaume mzuri. Mpumbavu mmoja wewe. Una adabu akili wala kichwa, miguu yote imeenda upande. Una adabu wewe. Unajielewa wewe. Hallelujah.
Amen.
Gen Z. Wake up. Hujajua madhara ya yale maneno mizimu imetamkwa, imewaforce wazazi wako kutamka kwenye ukoo wenu.
Ndio.
Unajua ni maneno mangapi ambayo baba yako ameyatamka juu yako? Hautaenda mahali, we mpumbavu tu, mjinga wewe, una akili. Na wewe umenyamaza, umebaki naye. Una akili ukasema baba anaongea tu bwana. Maneno yakaenda yakaumba upumbavu kwenye maisha yako.
Ndio.
Maneno yakaenda yakaumba umaskini kwenye maisha yako.
Kabisa.
Mara ngapi umejitamkia maneno yaliyosababisha matatizo kwenye familia yako? Hakuna chochote utakachokisema chema ama kibaya kisicholeta madhara katika ulimwengu wa roho.